Taarifa anatakiwa apeleke. Lishe, yuko wapi lishe?
Afisa lishe yuko kwenye maandalizi ya unyonyeshaji.
Asante. Lishe anatakiwa apeleke taarifa, na nitoe maelekezo idara ya uhasibu, ile objective Y na X mkaibalance. Ole wenu nikute hesabu zangu za lishe hazijakaa vizuri, na ninaelekeza kwenye lishe, sitaki halmashauri ya wilaya ya Mbeya tuwe na nyekundu wala njano. Nataka lishe tuwe na green tu, kwa sababu zifuatavyo. Sisi halmashauri tunalima mboga mboga, sisi halmashauri tunalima ndizi, sisi halmashauri tunalima viazi, sisi halmashauri tunalima mahindi, sisi halmashauri tunalima alizeti. Yaani mpaka hapo kila kitu tunacho kinachotufanya sisi tuwe kwenye green. Lakini unakuta taarifa inakuja inakwenda, tuko kwenye redi au njano. Hilo silitaki. Leo kijacho nisisikie kwamba objective Y na X hazija balance. Namba 7, utoro wa rejareja na kuto kushinda ofisini, kutofahamika mtumishi alipo wakati wa saa za kazi ni kosa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma. Mtumishi anafika vizuri kwa biometric, amesaini pale pap. Akiingia humu unaanza utoro wa rejareja. Anaenda kwenye biashara zake za viazi huko, anaenda kwenye biashara za magimbi. Jamani, mnielewe, mimi ninapenda sana muwe matajiri, lakini usitumie muda wa serikali. Muda wa serikali utakapokwisha, ni warai, ni washauri, kafanyeni biashara, lakini usifanye utoro wa rejareja. Kuwa mbunifu, weka mpango kazi wako, mshauri mkuu wako wa idara au division au kitengo. Hataki kusikia ushauri, niletee mimi. Siku zote nasema milango yangu iko wazi. Una jambo unataka tulifanye kama halmashauri, umelifikiria, umebuni, ukasema jamani, hili jambo tukienda nalo halmashauri yetu itakuwa hero. Njoeni. Mkuu wako hataki unavyomshauri, njoo kwangu. Utakalo niambia nitachanganya na nini? Na akili zangu. Watu wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Kwa nini tunajifungia? Mimi nataka tutoke tulipo Mbeya DC. Kama tulikuwa tuna tabia ya kuwa wanaharakati, hakika saa hizi zitakwisha, kwa sababu tutakuwa busy na kazi.